Wao wanasema tumekubaliana. Kuna maandishi yoyote?
Kwa hiyo mmewaingiza mtegoni.
Hatujaingiza, hatujafanya mazungumzo yote na wao. Hakuna mtego tulioingia. Wale ni wahuni tu, wameamua kuingiza chaka wenzao, watapolwa pointi 6 na ndio mwaka huu nafasi ya 8 wataitafuta. Sio tena ya pili yani.
Nani Apollo point 6?
Makolo sikicheza mechi zote mbili. Ala.
Oh yes, BMTV Tanzania ni wakati mzuri tena leo tupo na ndani ya nyumba tuko na Chipogolo, ni shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga na atazungumza mengi na leo. Bro, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Uko fresh nadhani?
Niko fresh. Nikushukuru sana kwanza kunikaribisha.
Nakushukuru sana. Bana, jamaa huwa anafunguka, sio mnafiki kwa kweli, huwa anaongea. Mikongole nazipokea. Wananchi bwana, mnamtaka Kagoma bado, wakati Simba wenyewe tayari washaanza kumtumia, na nyie mnataka nini? Kwa sababu mi naamini Singida ndo alitakiwa labda walalamike, nyie mmewachukulia mchezaji. Nyie watu watatu, yani kuna nafsi ya kwanza, ya pili, nyie nafsi ya tatu.
Ya tatu. Asisi ni ya pili. Ukisema ya tatu.
Ah, no, no, no. Nafsi ya kwanza ni Singida, nafsi ya pili ni wanaomtumia mchezaji Simba.
Ni Singida. Ya pili wanamtumia kimakosa.
Tuambie sasa hiyo kimakosa wewe unaifahamu vipi?
Yaani ingekuwa kwamba nafsi ya pili ni Simba, yaani sisi tusingesikilizwa na mtu yoyote.
Sogea kwenye kisemeo
Kwa sababu sisi ndio nafsi ya pili, tushafanya naye makubaliano na kisha saini mkataba wa awali na Yanga na nini. Nafsi ya pili kwa hiyo Simba nafsi ya tatu, afu anamtumia kimakosa, na ndio maana kesi imeenda TFF, inasikilizwa muda wote, itatoa maelekezo. Lakini ninachokuhakikishia Kagoma ni mchezaji halali wa Yanga. Imefika hatua ingekuwa sio nafsi yetu ile ya kutoka kwa Singida kwetu kuja kwetu, hata waziri wa fedha asingesema msamehe.
Hapo hapo. Sasa waziri wa fedha, mtazamaji utakubaliana na mimi, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba aliwasihi Yanga wamsamehe Kagoma ichezee Simba.
Chembe.
Ila Yanga kama mmeshupaza shingo. Kwa sababu gani?
Sababu ziko nyingi.
Kwa hiyo mmeshindwa kumtii mwanachama mwenzenu
Tumemtii, lakini hao wenzetu hao upande wa pili, hawa makolo hawa si nani, hawa Simba.
Nani? Kolo nani Simba?
Hawa Simba. Hawa mimi naita makolo. Yaani wao wanataka kuonyesha kwamba wana mbavu, kwamba wanatuweza, kikumbe hawatuwezi. Sisi tutaka kulizika kabisa neno la mwanachama mwenzetu. Pili ni mjumbe wa kamati ya baraza la nani wa dhamini, tusingeweza si kumkatalia. Lakini mwisho wa siku hatujamkatalia sasa, lakini tumeona kwamba
Kwa hiyo mmemkatalia, lakini mwachieni sasa, mwache acheze Simba.
kwa utaratibu. Yaani kuacha mtu sio kesi, ufuatwe utaratibu upi unaenda kufuatwa. Huyu mchezaji wa Yanga sio wa Yanga. Yanga waliongea naye, hawakuongea naye. Simba amemchukua, wafuate utaratibu, sio kesi
Kagoma ni mchezaji wa Yanga.
wa Yanga.
Yanga hamjawahi kumtambulisha popote, ila Simba washamtambulisha kwamba
Alafu sio, unajua kumtambulisha mchezaji ni maamuzi yako. Unaweza kumsainisha mtu usimtambulishe ukamtumia. Kwa nini kesi hiyo? Sababu kumtambulisha mtu ni wewe tu kutaka washabiki wako wajue.
kwa
Lakini naweza nikamsainisha leo mchezaji.
kama Baleke vile na Yanga.
Ana mpaka leo yupo, katambulishwa wapi? Na anacheza.
Yule okay.
Anacheza, utamuona kesho kutwa.
Mbona ligi sioni kama anacheza?
Vibali vilisumbua kutoka kule, lakini sasa hivi yuko vizuri na nakuhakikishia mechi inayofuata atacheza.
Kagere nani huyo Baleke.
Bali.
Twende kwa Kagoma.
Kwa hiyo kila ndio maana narudi hapo kwa Baleke kwanza. Ndio maana hatukumtumia sisi, tuliheshimu mamlaka kwamba huyu hatujakamilisha baadhi ya vitu asitumike. Sasa hivi tuna uhalali wa kumtumia, ndio maana tunamtumia. Lakini Simba uwezo huo hawana wa kufikiri mbali. Hawajamaliza mgogoro wa huyu mtu wanamtumia. Unaona kazi hiyo? Na sisi hawa sisi Yanga tuna roho moja hivi ya kwa nini tunayo kwa kweli. Siwezi kuongea uongo.
Unamaanisha nini? Mtazamaji haja kuelewa roho ya kwa nini maana yake nini?
Walisha yaani roho ya kujikunja tunaweza kuwakunjia.
Kwa hiyo Yanga mnaweza kukunja.
Kwa sababu tushatokewa na vitu kama hivi kutokana kwa wao wenyewe. Kuna mwaka ilikuwa si 2000 na ngapi tulimsainisha Hassan Kesi. Alikuwa kabakiza siku 4 mkataba kuisha.
Nyie mkamtangaza.
Akaja alishangilia, hatukumtangaza. Akaja uwanjani Yanga anacheza FA kwa no finali ya Azam na Yanga.
Kulikuwa na mechi ya Yanga.
Yanga kashinda bao 3 kumbukumbu yangu.
Kesi ikashangilia, wakatupeleka TFF tukalipa milioni 50.
Milioni 50 naikumbuka ile.
Sasa kwa hiyo kwa maana mingine hiyo tunaleta vitu tunajua kumbe hapa tulipisha. Wala sisi tukaze nao, tunakazia. Hatuwezi kuwaachia kirahisi. Na kama wanabisha, nakwambia wiki hii ikiisha TFF hajatoa uamuzi wa huyu mtu. Kama hawajawasimamisha wasimtumie na hawajatoa barua, na hao watapolwa pointi 6 Kagoma zote zilizocheza, nakwambia. Mimi niko hapa kwa mbele ya TV yako hapa na kuhakikishia Simba watapolwa pointi 6.
Mtazamaji anaitwa Chipogolo, ni mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga. Anahakikisha kwamba yeye anaamini kwamba Kagoma ni mchezaji wa Yanga, ingawa Simba wamekuwa wakimtumia na taarifa za ndani kabisa zinasema Kagoma amesimamishwa. Ninyi Yanga mnapata faida gani sasa? Labda Kagoma asipoichezea Simba, labda mkafanya asicheze msimu mzima kwa sababu labda aonekane alisaini mara mbili, labda amesaini Yanga na akasaini Simba. Ipi afya ya mchezaji kwenu ni ninyi kama Yanga?
Mimi binafsi kwanza, kama mimi kwanza nataka mchezaji acheze. Maana ndo kazi yake. Pili, mimi Simba naona watu wa ajabu sana, watamsababishia mtoto watu matatizo. Wangefuata utaratibu. Yanga ilivyokuwa wamekaa kimya, wangewafuata, jamani, sisi wakubwa wenzenu. Kwa sababu timu yao dhaifu, hawana mtu kama Kagoma.
Timu gani dhaifu?
Simba
Simba dhaifu inashinda, imempiga mtu 4, imempiga mtu 3.
hana, amempiga mtu 4, hana wachezaji 8, hawana vibali. Wamechezesha wachezaji wa under 20 7 wale nani gate, nani hawa Fountain Gate tunashinda 4.
Na Tabora.
Tabora wakina Makambo, wakina Yakuba wote walikuwa hawana vibali. Tunawashinda 3. Sasa hiyo timu wangekuwa wamekamilika wangewafunga.
Kikubwa tunazungumza sakata la Kagoma. Kwa ninyi Kagoma mnasema bado mko naye sana.
Tunamhitaji
Yanga yenyewe mnamhitaji Kagoma.
sana. Kwa sababu
Unafikiri pale Yanga nani atamweka Kagoma, atamweka nani nje?
kuweka nje ni kesi nyingine, kucheza ni kesi nyingine. Sisi tuna midfielder mtegemea zaidi ni Aucho. Aucho akipata shida ni tatizo. Kama unakumbuka au bwana Shobo ni namba 8 namba 10.
Yupo Shua Boy.
Shobo ni mwana namba 6 ni tofauti bwana.
Anaweza kacheza hapo, anaweza kazima.
Namba 6 ni kwa mtu mgongaji agongi. Nakwambia kweli, sasa kwenye mpira namba 6 inataka vurugu, mtu anayefika. Shobo sio mtu wa kufika.
Kuna muda hata muda anashukaga anacheza pale.
Mara moja useme muda kuliko Shua Boy, kuliko Aucho au Shua Boy. Wewe, yani sisi tumemchukua, yani yule Kagoma ndio kwa sahihi pale kusaidia na Aucho. Tupo mkoso ukamchukua Andambwile.
Andambwile.
Unaona kazi hiyo? Ina maana kwamba yani sisi tulivurugiwa mipango ambayo tulikuwa tumeupanga.
Kwa Andambwile alikuwa ni chaguo la pili.
La kwanza kwa Kagoma. Na Kagoma ni mchezaji kweli, wala sio kidogo, ni mchezaji.
Yeah, ni mtu.
Yaani kwenye mpira unaenda tu kwenye reality kwamba Kagoma ni mtu wa namna gani.
Uhalisia.
Kagoma mchezaji. Na Kagoma kwenye mechi ngumu hizi anakufurahisha vizuri kabisa, kufika anafika. Ndio kwamba Aucho akiumia ndo mchukua Kagoma. Sawa, Andambwile anafika naye, lakini halikuwa chaguo letu la kwanza. Hii sisi tunamhitaji sana Kagoma. Tulikuwa tunamhitaji na ndio maana tulianza naye kabla.
Mlionekana kama hili jambo mmelimaliza, lakini baadaye mkaibuka, yani nguvu mlitoa wapi? Ni shida gani ilitokea Yanga mpaka ku raise tena upya, mkafufuka tena kutaka, mlikuwa issue ilikuwa haitajwi kabisa kwamba Yanga kama umeona wakubwa wenzetu hawa bana, tuwaache wanufaike.
Mtu asikudanganye, Yanga hawakuliacha jambo. Yanga huwa hawakurupuki na mambo yao. Yanga huwa wakiona wanataka jambo lao wamekaa kimya wanalifuatilia. Huwa hawasemi tu wazani kwa makelele. Sisi huyu kesi iko TFF, unapiga kelele ya nini? Malalamiko tushalalamikia TFF tumewapa. Sasa tupige kelele kwenye mitandao ya kijamii ili tuwafurahishe. Tumieni utaratibu, si upo? Kama mmefuata utaratibu mtakuwa kwenu. Lakini mwisho wa siku utaratibu utasema kwamba hii mali si halali kwa Simba, halali kwa Yanga. Hii mali si halali kwa Yanga, halali kwa Simba. Basi ndio maana tupiga kelele. Wao wamekaa kwenye vyombo vya habari na waandishi wa habari uchwala wanelishwa maneno, Kagoma, Simba, Yanga wanaenda vurugu nini. Haya, tumetulia. Mbona anasimamishwa? Atasimamishwa. Leo kesho tunaona barua ya kusimamishwa Kagoma. Ndio kwamba Yanga kuna watu waliosoma pale, hawakurupuki.
Bana, basi la Kagoma liishe hivyo. Mimi naamini kwamba mjaribu nyie kama wananchi mliangalie kama
Hatuliangalii. Amini kwa mimi binafsi, kama ningekuwa napewa madaraka mimi siliangalii wala siwezi kumuonea huruma.
Kama mimi nikipewa bwana, wewe unaonaje hili? Siwezi kuangalia watu wa Simba. Sio watu wazuri kwanza.
Simba.
Sio watu wazuri, mimi nakwambia ni watu wabaya. Yaani ingekuwa ndo wao sasa. Sasa tungelipa hata milioni 200.
Kweli?
Anakwambia sasa kama wamemwachia mkataba kwa ushaisha.
Mbona Chama amemwachia freshi?
Mkataba umeisha. Watamshikaje?
Haya.
Watamzuia wapi?
Mbona nyie Yanga sasa mliweza kumwachia Fei akaenda, ingawa kulikuwa na tamko la rais, ina maana
Mama. Na ndio lililomsaidia yule mtoto. Yule mtoto angepotea. Nakwambia hivi wewe mpira wa yaani jamani Tanzania ngumu hii jamani. Hivi wewe hivi kuna seti mpira tumalize eti tumieni busara. Maana yake ndio maana mpira wa Tanzania unaenda mbele unarudi nyuma. Hasa wachezaji wazao. Angalia Simba anavyoteseka. Kateseka kwa Wesu wa Wesu. KMC wakakubali kumwachia. Kwa Lawi, kwa Kagoma. Ni kwamba usela ule, yani kwamba bwana Peter wewe si jamaa yangu, nitaongea naye. Fuata utaratibu. Na kuja hapa sijui si Peter si jamaa yangu, anakuja nianze kufungua mlango, naanza kuwasha kamera. Ni sahihi? Kawaida tu. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakumudu. Yaani ingekuwa hii nchi yani ilikuwa ifuate utaratibu, yule fei kwanza ingekuwa asitopishwe, watu wangeogopa. Unataka kujua hiyo kusema utaratibu jamani imeleta vurugu. Moja, Dube akasema sina furaha na Azam. Si ndio mwisho zoea kwamba tuachane kirahisi. Kaondoka. Japokuwa mmenungunika mwisho siku amefanya nini?
Ameondoka.
Awesu kasaini mkataba. Ambaye Simba hakufuata utaratibu, kaondoka. Lawi waifa kaenda Sweden si wapi, lakini mwisho wa siku nakwambia atarudi Coast, itaanza vurugu tena.
Amesharudi kijana, yupo Tanzania, hajaanza kuchezea Coast, na anasema kwamba hana furaha kwa sababu yuko nje ya nani, kwa sababu shauri lake bado halijakamilika, halijaisha,
Yuko Coast. Wala hajaenda ndio shida iko hapo. Sasa hana furaha, maana yake nini?
hajatendewa haki.
Na nani?
Nafikiri wanaotakiwa kuamua kwamba ni vipi, kwa sababu yeye kuna hela alichukua ya Simba.
Na baadaye hela akachukua na timu nyingine. Huyo huyo. Simba toa milioni 200, mtu peleka milioni 500. Coast wakaingia tamaa. Bana ya mambo, naomba mpira wa Tanzania huu ni vitu vya ajabu sana. Lakini watu wangekuwa wanasimamia yaani bana hii nyekundu iwe nyekundu, sibadiliki kuwa ya kijani. Watu wangekuwa wanaogopa. Lakini watu hawaogopi, wanajua kwamba huyu si mzawa, taifa linamhitaji.
Baadaye watapiga kelele watu bana.
Baadaye mchezaji usimfungie, si timu ya taifa na beki si watamfungua. Bana Coast kaeni mezani na Simba. Simba mwachieni mtoto wao, Coast mwachieni. Turudi kwa pale pale.
Kwenye busara.
Kesho na mimi nitamchukua mtu mwingine kibabe.
Kwa haya matukio hayataisha kama ni utaratibu ni huu.
Ataisha ilikuwa inatakiwa watu kama hao walikuwa wafungiwe kabisa, wasicheze miaka mitatu miwili. Akifungiwa mmoja na kuhakikisha watu hawezi kujaribu busara. Ndio maana ananukuu neno moja la Oscar Oscar kusema mpira una viongozi wa sera, wachezaji wa sera.
Kwa mtu njaa zake na saini huko na saini na huko.
Majoma viongozi wa sera kija nikimpa Peter hapa milioni 5, ile kesi ataipindishia sehemu fulani itapita. Ndio shida iko hapo Tanzania Lakini wangejua kwamba hata nikitoa hela tuliyosainia Simba sitasaidiwa, nitafungiwa. Yaani nichukue hela mtu ya ambaye siwezi wala kutumika. Ndio shida iko hapo.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunamaliza hivyo. Tulikuwa na Chipogolo. Chipogolo, wape ushauri Simba kama unao kuhusu ishu za Kagoma na nini, wamwachie, wafanyeje, kama una ushauri au kama nyie wananchi mwachane naye kwa dakika moja tu pale muda umeisha.
Kwanza na sisi tuachane naye. Kwanza mimi kwambia hatuwezi kumwachia. Cha kwanza kabisa ni washauri viongozi wangu wa Yanga, Kagoma mng'ang'anie tulipwe. Sisi sio lazima sasa tumchukue. Tuna watu wengi namba ile watacheza. Dasi atacheza, Ucho atacheza, bado yuko wa Mkude naye atacheza, bado hata nani huyu dogo Azianda Mbwile atacheza. Yaani sisi namba tuna watu wengi bado akina Shua Boy. Ila hatuwezi kumwachia. Washatulipisha. Warudishe hela yetu.
Singida anatakiwa arudishe, Simba anarudisha vipi babu?
Simba kamtumia mchezaji hajaidhinishwa, na ndio maana barua ipo ya kumsimamisha. Sasa atarudisha Singida vipi? Singida kaacha mchezaji katikati. Simba wamemtumia hajaidhinishwa.
Ile barua ya kumruhusu nani anatoa? Release letter si wanatoa Singida? Na nyie kwa taarifa zilizopo Yanga Mlibadilisha gia hewani, baada mkaacha achana na huyo Kagoma, watu tuchukue Andambwile.
Hamna barua.
Ile ile hela tuliokuwa tumewapa, tupeni Andambwile. Ni kweli sio kweli?
Sio kweli. Andambwile sisi tumeenda kwa mkataba mwingine. Sio hela.
Hey.
Tumeenda tu upya kukaa nao mezani, tunamhitaji Azizi Andambwile. Sio hela ile. Sasa Peter, jamani hivi hata kama mtu kichaa kabisa. Yaani kabisa nimekuja kwako nahitaji hii mic. Mwisho wa siku mic imeshindikana, nachukua hii hapa. Na hela nishakupa. Tani kushtaki. Inawezekana kweli? Kikawaida tu kabisa hata kama hujasoma.
Nyie si mnasema Ahmed Ally anawatambia wapi huko na baadhi ya watu.
Na kama na Singida angesema tushamaje fanya biashara Yanga tumewapa Andambwile, wangesema hivyo. Sasa mbona hawasemi Singida? Mbona sema kwa tuombwe msamaha tuwasamee? Kwani hawasemi bwana tushalipana? Mwacha cheze.
Kuna management ya Kagoma walisema swala hilo limeisha na Yanga mmemalizana na Kagoma, kwa hiyo na mmeshamsamea aendelee kuchezea Simba, na wakawashukuru kwamba Yanga kwa uelewa wao na nini vitu kama hivyo.
Mimi nakuuliza swali moja. Yaani mimi nikuja hapa tumeongea kwa makaratasi lakini unajibu kwa mdomo. Inawezekana? Yaani hii nyumba ina hati lakini umenuzia bila hati, bila nafu kesho nakuja unaitaka ukisema sio yako.
Nakuruka.
Sasa wao wanasema tumekubaliana. Kuna maandishi yoyote?
Kwa hiyo mmewaingiza mtegoni.
Hatujaingiza, hatujafanya mazungumzo yote na wao. Hakuna mtego tulioingia. Wale ni wahuni tu, wameamua kuingiza chaka wenzao, watapolwa pointi 6 na ndio mwaka huu nafasi ya 8 wataitafuta. Sio tena ya pili yani.
Nani Apollo point 6?
Makolo sikicheza mechi zote mbili. Ala.